Jacob.
Sawa, nashukuru. Kwa hiyo kitu cha msingi ili uweze kutambua hali yako ya kifedha, lazima uanze kujitathmini ili uweze kujua pale ulipo, uweze kujua kwamba nipo sehemu sahihi, kwa sababu mara nyingi tunatafuta vitu ambavyo hatujui tunatafuta nini. Unapojaribu kusema kwamba natafuta uhuru wa kifedha, lakini haujui ulipo, hilo ndio kosa namba moja. Ama swali langu la kwanza ikawa, je, unatambua thamani yako? Ili uweze kukupatia wewe majibu kwamba ukifanya tathmini ya vyote ulivyo navyo na madeni ulionayo unabaki na nini? Je, uko pale unapostahili kwa kipimo ambacho unakihitaji? Hilo ndio swali la msingi ambalo
Sasa lakini hapo kuna walimu wengine pia wanatu hapo kidogo kama mnatuchanganya walimu. Sio kutuchanganya, lakini maanake unajua unafahamu hali yako ya kifedha. Kuna swali la hali ya kifedha na kuna swali la thamani yako. Hivyo ndio vitu viwili tofauti au kitu kimoja?
Ni vitu viwili tofauti.
Thamani yako ni nini?
Thamani inatengenezwa na mjumuiko wa ujuzi ulionao, kwa sababu unapokuwa na maarifa mbalimbali inakupatia ujuzi ambao ujuzi huo sokoni unakuwa na thamani.
Aha, umenijibu sahihi zaidi, eh?
Sasa kila mtu anakuwa na thamani yake kwa kadiri ya ujuzi na uwezo wa ule ambao anao.
Okay.